Kwa mara nyingine tena nipende kukushukuru wewe ambaye bado unaifuatilia Voice Kitaa TV, na niko hapa na habari kutokea kule Jangwani ambapo wanakuambia kwamba Yanga imesema haiwezi kutoa kibali cha kazi cha winga Bernard Morrison kwani ni mchezaji wao, hivyo wanaishangaa Wizara ya Kazi kuwalazimisha kutoa kibali hicho. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema wana mkataba na Morrison, hivyo hawaoni haja ya kurudisha kibali cha kazi cha mchezaji huyo wakati bado wana kesi naye. Sisi hatujazuia ila tunacho kibali chake cha kazi. Wamekuja Wizara ya Kazi wameleta barua wakitaka turudishe kila kibali, ila tumewajibu hatuwezi kurudisha kwani Morrison ni mchezaji wetu, tuna mkataba naye na tuna ushauri naye. Tunashangaa wameshapita makocha hapa, wameondoka na hatujawahi kuulizwa na serikali kuhusu kurudisha vibali. Huwa tunarudisha wenyewe, sasa iweje kwa Morrison na ushawishi gani? Amesema Bumbuli. Ila aliongeza kwa kusema kwamba hatujazuia wala hatuna sababu za kuzuia, kwani hata Simba wametuomba uhamisho wa Morrison kwa njia barua na njia ya mtandao, na tumewaambia kuwa huyu hatujamalizana naye. Morrison ambaye alicheza Yanga msimu uliopita amezua utata mkubwa kwa usajili baada ya hivi karibuni kusaini Simba Sports Club. Mchezaji huyo alikana kusaini mkataba mpya wa Yanga na kudai saini yake imegushiwa, hivyo kupeleka malalamiko kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Kamati hiyo iliyo chini ya mwenyekiti Alias Mwanjala ilimpa ushindi Morrison wakidai kuwa mkataba halisi wa mchezaji huyo ulikuwa na saini moja tu ya viongozi wa Yanga na haukuwa na saini ya mchezaji huyo, hivyo kumruhusu mchezaji kucheza timu yoyote. Wakati hukumu hiyo ikitoka, tayari Morrison alikuwa amesaini mkataba wa miaka miwili kuichezea Simba na ametambulishwa rasmi wakati wa Simba Day kuwa ni miongoni mwa nyota watakaoitumikia timu hiyo msimu ujao wa Ligi Kuu Bara unaotarajiwa kuanza Septemba 6 mwaka huu. Ndicho kitu ambacho kinaweza kuendelea mpaka sasa hivi kuhusiana na sakata zima la Bernard Morrison ambaye mpaka sasa hivi basi bado mambo yanaonekana kuwa ni magumu kidogo. Lakini pia tukisalia hapo hapo Jangwani, wanakuambia kwamba Juma Abduli mguu nje mguu ndani, huku habari kamili wanakuambia kwamba beki wa zamani wa Yanga Juma Abduli amesema kwa sasa anafikiria zaidi kucheza soka la kulipwa na kuna dili analisubiria na kama likitiki tu anasepa. Beki huyo mtaalamu wa krosi maridadi amesema kwa sasa hajasaini timu yoyote hapa nchini, labda dili lake la kwenda nje likwame ndipo anaweza kufikiria timu nyingine ya kwenda. Abduli pamoja na beki mwingine wakati Kelvin Yondani walitangazwa kuachwa na Yanga Club ambayo walitumikia kwa miaka 8. Inadaiwa Yanga iliachana na wachezaji hao kwa madai ya kushindwana katika maslahi. Hata hivyo, ndani ya siku mbili hizi kumeibuka maneno kuwa klabu hiyo imepanga kuwaita tena mezani wachezaji hao wazoefu ili kuweza kufanya nao mazungumzo na ukuwemo katika kikosi hicho msimu wa Ligi Kuu Bara. Lakini pia tumemtafuta Juma Abduli siku ya Jumanne ili kuthibitisha kama ni kweli viongozi wamemwita tena mezani, ambapo amejibu sijapata hizo taarifa zaidi ya kusikia kama wewe, na sidhani kama zina ukweli ndani yake. Alipoulizwa kama ni kweli, je, yupo tayari kurudi Yanga, amesema siwezi kujibu hilo, ni ngumu kutoa jibu la moja kwa moja wakati huu. Ujue kwa sasa nafikiria zaidi kwenda nje ya nchi kwa sababu kuna dili nalisubiria, na kama likienda vizuri naenda kucheza huko. Siwezi kusema nani ananifanyia dili hilo wala timu gani inanihitaji, ila ndani ya siku 3 hivi nitajua mustakabali au uelekeo wangu wa wapi nitaenda, amesema Abduli. Mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambao ni wadhamini wa Yanga na mjumbe wa kamati ya usajili.
Ya klabu hiyo Bwana Hersi Saidi alipoulizwa kuhusu tetesi za kuwarejesha wachezaji hao alijibu kwa ufupi, hakuna kitu kama hicho. Hata hivyo, Abduli amesema kama dili la kwenda nje halitafanikiwa kwa sasa, anaweza kusaini timu yoyote ya ligi kuu kwa mkataba usiozidi miezi 6. Hata kama hilo dili la nje halitafanikiwa kwa sasa, anaweza kusaini timu yoyote kwa miezi 6 tu, wakati naendelea kufanya mipango mingine ya kucheza nje ya nchi, amesema Abduli. Moja ya timu inayomhitaji mchezaji huyo hapa nchini ni Namungo ambayo itashiriki mashindano ya kombe la shirikisho Afrika kwa msimu ujao. Ndicho kitu ambacho pia kinaweza kuendelea mpaka sasa hivi. Lakini pia kwa Yondani kwamba imefahamika kuwa upo uwezekano mkubwa wa beki Mkongo Kelvin Yondani kurejeshwa kikosini baada ya kuanza mazungumzo upya na uongozi wa Yanga. Beki huyo hivi karibuni alitangazwa kuachwa kwenye sehemu ya kikosi cha msimu ujao akiwa pamoja na nahodha msaidizi Juma Abduli ambao mikataba yao ilimalizika msimu uliopita. Yanga walifikia maamuzi ya kuacha wacheza nyota hao baada ya kugomea ofa walizopewa awali na hivyo kuruhusiwa wakatafuta changamoto sehemu nyingine. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata, kama mazungumzo yakienda vizuri kati ya uongozi wa Yanga na beki huyo, basi huenda akasaini mkataba kabla ya usajili kufungwa Agosti mosi mwaka huu. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa Yanga wanamrejesha kikosini Yondani baada ya kuomba msamaha na kuahidi kuwa sawa kinidhamu mara atakaporejea kikosini. Upo uwezekano mkubwa wa Yondani kurejeshwa tena kikosini baada ya kufanya kikao cha nidhamu na baadhi ya viongozi wa Yanga na kukubali kubadilika katika utovu wa nidhamu ambao mara kwa mara amekuwa akifanya. Hivyo yeye mwenyewe amekiri amekosa hayo na kinidhamu na kuahidi kubadilika katika msimu ujao, na ndani ya siku chache atasaini mkataba mwingine Yanga, kilisema chanzo chetu cha habari. Alipotafutwa makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela kulizungumzia swala hilo, akasema hivi: bado tunaendelea na zoezi la usajili, hatujafunga rasmi kwani tuna nafasi za kusajili, hivyo kama lipo hilo basi tutaliweka wazi. Kwa upande wa Yondani, simu yake ilikuwa haipatikani. Kwa habari hizo basi naamini utakuwa umeelewa undani zaidi. Ni kusihi tu kwamba wewe acha maoni yako, lakini cha msingi usisahau kusubscribe. Unaitwa Sports Lady Rehema Hamisi kwa niaba ya
Tunahitaji kusajili watu wengine wawili kutoka nje, wapo tayari, isipokuwa miombi langu kwa wanayanga wote nchi nzima, kuanzia leo tutatoa utaratibu maalum kwamba wanachama na wapenzi wa Yanga nchi nzima tunawapa nafasi kusajili wachezaji wangapi? Wawili. Tunaombeni sana kwa niaba ya kamati ya utendaji na kwa niaba ya uongozi mzima, tunaombeni na sisi tubebe mzigo wa wachezaji wangapi? Wawili. Kwa hiyo kuanzia leo mtapata maelekezo nchi nzima, tuchangie ndani ya maana usajili mwisho tarehe 30 hapo. Kwa hiyo tuna wiki moja tu, tunachowaomba Watanzania na wanayanga wote, wiki hizi iliyobakia tuchangie pesa kwa ajili ya usajili wa wachezaji wengine wawili wa wapi? Wa nje. Wapo tayari, wanasubiri tuwawezeshe. Kwa sababu sisi kama uongozi hatuwezi kila saa kwenda kwa mtu mmoja yule yule. Na bado tuko watu wengi. Kwa hiyo kwa sababu mwaka jana wanayanga walisajili wachezaji 10 wa nje, hatuwezi kushinda wachezaji wachezaji ngapi? Wawili. Kwa hiyo ombi langu kuanzia leo tuanze kujiandaa kuchangia pesa kwa ajili ya wachezaji wawili tunao tayari, hatuwezi kuwataja. Mkifanikisha tutaonyesha pale tarehe ngapi? Tarehe 30. Sasa la mwisho ni kwamba tunahitaji sana msimu ujao tufanye vizuri, na malengo yetu kama uongozi ni kuchukua ubingwa wa Tanzania. Sasa hilo litawezekana. Kusajili timu nzuri ni moja, kuwapa mazingira salama ni jingine, lakini mchango wa wapenzi na nani na wananchi tunaohitaji, kwa sababu hatuwezi kushinda kama tukienda mikoani hatufanikiwi. Kwa hiyo ninachokiomba tu, ile dhana ya kwanza kwamba tapeleka timu jirani na wananchi itaka ifanye kazi safari hii. Kama timu ikija Dodoma tutaka pointi ngapi? Pointi 3. Mwisho tunataka tujitahidi msimu unaokuja tujaribu kubadilisha baadhi ya mambo ndani ya uendeshaji wa timu pale. Kwa hiyo sasa hivi mwaka huu kila mchezaji atasaini mkataba wa kanuni na taratibu za kuwa mchezaji wa Yanga.
Tumeandaa hizo kanuni kwa kushirikiana na La Liga na Sevilla. Kwa hiyo wote ambao wanasajili mwaka huu lazima kwanza asome na akubali. Lakini la pili tulichoamua ili kuongeza hamasa kwa wachezaji, kuanzia ligi hii kila safari ya timu yetu kwenda mikoani itaongozana na mchezaji mmoja mwandamizi wa zamani, kwa sababu ile itasaidia sana wale mchezaji mwandamizi, atawaeleza nini maana ya Yanga na thamani ya nembo ile, kwa sababu ametumikia klabu. Kwa hiyo tumeona kwamba jambo jingine la kuhamasisha wachezaji wetu hawa na kuwaelekeza, basi kila safari na tuanza kambini. Sasa hivi timu iko kambini, kwa maana wiki ijayo mchezaji mmoja atakaa kambini kwa na wachezaji pale kuwaeleza nini maana ya kuchezea Yanga, na wakianza kwenda mikoani watafanya wenyewe kwa utaratibu wao, zamu ya mmoja anafanya nini, anatembea anazunguka na timu ili wawasaidie. Mimi na imani kama timu inakwenda Mwanza, wamekwenda na Edibili, nadhani atakuwa na msaada mkubwa wa kuelimisha. Kwa hiyo nadhani hii tumeona kwamba itakuwa ni njia mojawapo ya kuongeza msukumo wa nini wa vijana kule kujituma. Ni jambo jema kumtumia mtu ambaye ameucheza na ameucheza kwa mafanikio na kwa nidhamu. Akienda wale atasaidia. Mimi binafsi huyu kijana mimi namuita kijana, of course yeye sasa.
Wape salamu.